Leo ni leo.
Haya, haya, Murang'a hoi, vijana hoi, wamama hai. Asanteni sana. Tuna furaha zisizo na kifani kufika Murang'a siku ya leo, na nina furaha kuona nyinyi vijana, kina mama na wazee mkijumuika hapa katika hiyo kumbi hapa Murang'a. Nataka kutoa shukrani kwa gavana mstaafu rafiki yangu Mwangi wa Iria. Yeye ndiye alinitumia mimi ujumbe, akaniambia naona wakati imewadia ya sisi sasa kurudi upande hii. Nilikuwa huko Mombasa, nikamwambia nitakuja tutakutana. Nilipokuja tukakutana na yeye, akaniambia mimi yeye nataka tujiunge pamoja, turudi kwa kiwanja. Basi nikasema tuendelee. Wiki iliyopita tulienda naye katika mkutano kule Kamkunji, Nairobi. Yeye kule akaongea na Wakenya na akasema maneno ambayo amerudia tena hapa ya mambo ya Kenya Incorporated. Ati Kenya ni kampuni, kuna wengine wana hisa, wengine wana hisa mingi zaidi, wengine wana kidogo, wengine hawana chochote, ni hoi hai hawindi. Akasema kama wengine hawana kama sisi, basi sisi tunafanya nini Kenya? Sisi tuhame, tusituhame? Alile hiyo swali. Sasa tulisema tutakuja hapa kusikia viongozi wa Murang'a wakiongea, na nimeketi hapo kwa makini sana nikisikia wale wa vijana, wale wazee na wakina mama wakiongea. Ilikuwa ni kama mgonjwa ameenda kwa daktari. Kaenda kwa daktari, sema oh, kichwa inaniuma, tumbo inaniuma na kadhalika. Daktari asemi ya kwamba kwenda pale ni dunge wewe sindano. Hapana. Anamwambia leta mkono yako. Sana shika mkono. Alafu sasa anachukua ile kipima nini? Anaweka kwa sikio hapa. Fungua shati. Anaweka, anapima kiherehere yako. Sio? Alafu anakuja kitu kingine anafunga mkono yako hapa. Anapima vile damu inatembea. Sivyo? Ingine anaweka kwa mdomo. Kipima joto ili ajue joto yako namna gani. Sasa ingine anasema tutoe damu. Sasa natoa na damu. Chukua hii kikombe kwenda pale, leta mkojo yako. Sio? Mpaka apime ndiye ajue ile kitu inadhuru wewe. Maana yake inaweza kuwa anakupatia dawa ya malaria na wewe ni mtu wa ukimwi. Sivyo? Sivyo? Ndiyo sababu sasa tumesikia, tumejua shida ya wakulima wa majani chai, shida ya wakulima wa kahawa, shida ya wale wakulima wa maziwa, sio? Tunajua hiyo shida ya watoto, ya vijana hapo, sio? Sio? Mpaka ujue. Sasa mimi nimesikia kwamba kazi hakuna kwa vijana. Wale wakulima wa kahawa sasa bei imerudi chini, na hata ile gharama ya mbolea bado imepanda juu na kadhalika.
Walikuwa wanapata 120, imerudi sasa 70, sio? Na majani chai iko hivyo hivyo. Wale vijana wanakaa hawana chochote, kazi mtaani ambayo ilikuweko wakati ile sasa hakuna. Sasa mtu mwingine anakuja anasema vijana waache kukunywa pombe, washikwe. Vijana wanakunywa pombe kwa sababu hawana kazi, sababu hawana kazi, sivyo? Hapana shika mtu ati amekunywa pombe, pate yeye kazi, sipate yeye kazi, pate yeye kazi, atawacha pombe. Lakini kama hakuna chochote ya kufanya, atafanya nini? Si apige pige tu ili asahau shida yake, sio? Kwa hivyo mimi ninataka kuambia jamaa wale hawaelewi, hawaelewi shida ya Wakenya. Sasa sisi tulisema ati tunataka kubadilisha hali ya maisha ya Wakenya. Tulisema mambo mengi ambayo tulisema tungefanya, lakini hawa jamaa vile vile walitoa ahadi. Wakati ile walikuwa wanaongea mama mboga, ati yule hasla, yule mtu wa chini, yule bodaboda na kadhalika. Sasa namna hiyo ati chini juu, chini juu, bottom side. Walisema haya yote. Siku hizi mnasikia hiyo lugha tena?